Si mnajua tunasema yule jamaa. Sasa mimi nauliza nyinyi, hiyo mashindano kwa maoni yenu ni mashindano ya urembo ama ya kazi? Si ni ya kazi? Na si kila mtu anapimwa na ile kazi amefanya. Ni kweli ama si kweli? Sasa niulize nyinyi, wacha tuwache ile ya Kenya, wacha tuongee ya Kajiado. Hapa tu Kajiado peke yake. Niwaulize, mimi nikiwa deputy president, si ni kweli? Si tulikuja tukaanzisha hii barabara tumejenga, imetoka kule Ngong mpaka Isinya na imetoka hapa kwenu mpaka Isara. Ni kweli ama si kweli? Si tumekuja nikaanzisha ile ingine ya kutoka Ngong kwenda mpaka Suswa. Ni kweli ama si kweli? Ile ya Kataka si tumefanya? Ile ya Nazarene University si tumefanya? Ile ya kutoka kwenda mpaka Cooperative College tumefanya? Hapa Kajiado si mulikuwa na watu 30,000 walikuwa na stima? Si saa hizi wamefika watu 156,000 hapa kwa hospitali yenu. Hamukukuwa na ICU, tumeweka milioni 400, tumeweka ICU, radiology na renal unit. Ni kweli ama si kweli? Mulikuwa na college moja peke yake ya Masai University, ya Masai Technical Training College. Tumejenga ingine tatu hapa Kajiado. Ni kweli ama si kweli? Sasa mimi nauliza nyinyi, kazi ya Bwana Kitendawili, kwa sababu hata yeye alikuwa prime minister, kazi yake hapa Kajiado iko wapi? Iko kazi Bwana Kitendawili amefanya hapa? Kuna barabara yote alianzisha? Sitima alipanga? Mambo ya hospitali alipanga? Hata sadaka peke yake kanisani alilete? Mimi nauliza, wacha tuambiane ukweli. Kuna sadaka Bwana Kitendawili amelete mahali popote? Si mliniambia nyinyi ndio kusema? Si mliniambia nyinyi ndio mtaamua? Sasa kura yenu ni ya Kitendawili ama ya Hasla? Kura yenu ni ya nani? Hebu nione kura ya Hasla, nione kura ya Hasla, nione kura ya Hasla.
Mambo vipi, mambo vipi wana Mutembei TV. Leo ni siku moja amazing, ni siku moja kubwa sana. Nimetembea maeneo fulani amazing sana na feel niko blessed sana siku ya leo kukuwa na bwana CEO mwenyewe. Yes, wana Mutembei, msiondoke mlipo, hakikisha kwamba unaangalia hii video hadi mwisho, kwa sababu leo tumewaletea vitu moja mzuri sana, vitu legit. Hey, bwana CEO, nimefurahi sana kuwa nawe karibu leo.
Yes, Mutembei. Asante Mutembei, nimefurahia pia.
Yes, unajua mara mingi nakusikia tu na sijai pata nafasi ya kupatana na wewe. Sasa leo na feel niko blessed sana kupatana na wewe. Maybe tukianza tu jiintroduce, kuambia wa viewers wewe ni nani na labda ni kwa nini tuko na wewe leo siku ya leo hapa.
Asante Mutembei, majina yangu ni Zakaria Kariuki Dirango.
Yes.
Karibu sana, hapa ni Kamulu. Kabla hujafika Kamulu Shopping Center, iko between Ruai na Kamulu. Hii shamba iko mahali kunaitwa Kipawa, 100 meter kutoka Kangundo Road.
Yes.
Umejionea wewe mwenyewe. Kuna supermarket. Hii shamba ni next to high school.
Yes.
So karibu sana Mutembei.
Yes.
Yes.
Nimefurahi sana kwanza hii area inakaa smart sana.
Very smart.
Maybe siku ya leo nataka tu eleza wa viewers tuko hapa kwa sababu gani?
Tunataka tuwaelezee ya kwamba Nairobi bado haijaisha. Nairobi bado kuna plot. Hizi plot ziko constituency ya Kasarani constituency.
Yes.
So tuko na plot hapa. Yes.
Nice. Tumekuwa tukiona kampuni mingi sana zikiuza mashamba. Maybe utofauti yako na kampuni zingine ni gani haswa Favet?
Tofauti yetu na kampuni hizi zingine zote ni ya kwamba sisi tuko watu legit kabisa. Sisi tunauza shamba kabla hatujakuja kuziuzia customer. Tunafanya investigation, tunaangalia hii shamba iko namna gani, na kama hii tuko hapa, tuko na title deed.
Yes.
Tumefanya kila kitu tunastahili kufanya kama company, so tunawauzia kitu tunajua si hewa, tunawauzia shamba. Yes.
Yes, kwa mtu maybe ako ng'ambo anataka kuinvest na wewe, watu kama hao wana take process gani ndio maybe wapate shamba, na pia mambo ya title deed inakaa for how long kwa mtu mwenye ako huko ng'ambo maybe?
Watu wa abroad tumedeal na wao kwa miaka mingi sana. In fact hata kwa hii shamba tuko na watu watatu sasa wamebook plot hapa na wamelipa.
Kile tunafanya ni ya kwamba tunawasiliana na wao either WhatsApp ama simu, tunawasiliana na wao ya kwamba wakilipa pesa, kwa sababu Fervent hatuchukui cash, tunapeana account tu akideposit, alafu sasa tunaandikania sale agreement, alafu documentation zake tunawasiliana naye vile angetaka kuzipata.
Kuna huu mtu dream yake ni kupata nyumba na aswa na Fervent, na lakini ana pesa kidogo tu na akona hiyo dream. We kama bwana CEO, mtu kama huyo unamwelezaje, afanyaje ili ainvest na wewe?
Sisi tumeangalia kila mtu, kuna wale hawana pesa, so tuka